Sita 7 hour engineer kimataifa, mjukuu wa Baba Raila Amolo Odinga, mimi nikiwa komanda hayo mimi katika wakati wa Uhuru na Kalonzo na Mudavadi, hakuna nataka kuambia Uhuru Kenyatta, wewe alikuwa president wakati ulipiga time mbili, wakati wako kuisha, wewe kaa nyumbani pumzike, sababu wewe pumzika. Nikiingia mada Bahati, hii mada Bahati na Willy Paul, hiyo mama yao ni siasa, kwa sababu tangu kabla Bahati achukue Diana, Bahati Diana alizaa na Willy Paul. Ilikuwa hiyo kesi imeenda mpaka kwa kotini, hiyo kodi Willy Paul imeshikwa, hiyo ilikuwa ni mpango ya Bahati, alikuwa anataka Willy Paul aende kotini, yeye abaki na Diana. Nataka kuambia Willy Paul kama ubani yeye aende kotini, kama ni DNA iende ifanyiwe DNA, ni mambo yake. Sababu Bahati yeye hiyo sio bibi yake. Nataka kuambia Bahati, wewe unachukua sio wako, wewe na mwenyewe, unatuza bibi wenyewe, hata kuchukua bibi wenyewe. Wewe tafuta, wewe tuliza bibi wenyewe, tafuta wako. Na nikiingia mada ya House Levy, nataka kuambia Kenya. Hii mambo na House Levy, Wakenya mtalia kwa sababu kila wakati hata masaa ukiangalia sasa hii hata kulipa house levy sasa afford. Nataka kuambia Ruto, Samoei Ruto, mimi sasa lazima ndiye ambaye ni taxman, ambaye ni Democrat. Rais Mandia ambaye ni tax manager. Nataka kuambia rais tafadhali Samoei Ruto, Wakenya hawezi kulipa hii mambo. Wakenya wanafinya Kenya, punguza tax. Sababu kwa sababu house levy hata kusaidia. Sasa hii ukiangalia sasa hii Wakenya wana pesa, hata pesa kulipa hana. Tafadhali Ruto, achana na kingia maisha na mama. Yeye ni na mama sasa hiyo ni kwa wakati Magandana. Hiyo sasa ni na mama sawa. Kila saa kila kitu ni tax. Wakenya wote ni tax. Wakenya lazima sa tax. Wakenya ni tunaini wakimbizi. Wakenya si wakimbizi. Tunaishi kama wakimbizi. Hatuishi kama wakimbizi. Tunaishi kama ambao wanajielewi. Wakenya nadhani kwa tairi. Asante sana Bwana Spika. Nipatie mimi hour 7 hours. Acha nikaribisha mazao anaitwa Once one hour ambaye ni 1 hour bandia apika 1 hour.